Matokeo ya leo yamekuumiza kwa kiasi gani?
Unajua ni kwamba bodi ya ligi, ninachoomba bodi ya ligi ambayo ipo chini ya TFF ni kwamba iangalie waamuzi ambao wanakuwa wanachezesha hii mpira, sawa? Kwa sababu hii Prisons ipo nafasi ya 16, sawa? Imekuja hapa ku struggle. Maamuzi ambayo yanakuja kutokea kama haya sio maamuzi ambayo yanakuwa fair, sawa? Sasa hivi watu wamekuja kuweka fedha nyingi kwa ajili ya udhamini wa ligi, sawa? Lakini mpira ambao unachezwa unakuwa ni ujanja ujanja, na ndio maana mimi ninachoomba kuanzia leo, sawa? Endapo refa atachezesha mechi ya Dar es Salaam Young Africans, tukipewa penalti, hata kama ni halali tusipewe penalti, ili mradi kwamba iwe fair. Umeshanielewa? Nadhani nimemwona Chama, walikuwa wanamuita Triple C, sasa hivi yule Chama ni Triple F, form 4 failure. Sio, umeshanielewa? Yule Chama sasa hivi sio Triple C, yule Chama sasa hivi ni Triple F, form 4 failure. Ninachowashauri Simba, uongozi wao pamoja na wachezaji, sawa, wawapeleke wachezaji wao kwa Mamposa kanyaga mafuta.
Mechi ya Mbeya City Jumamosi tupo hapa, naamini mashabiki wa Yanga wote ndugu zangu hapa wapo. Mechi tunashinda. Si kwetu hatuna, si kila mechi kwetu tunacheza fainali. Sisi hatutaki marefari waweze kutubeba. Sisi tunacheza kila mechi kwetu fainali. Sisi ndio maana unaangalia hapo kuanzia dakika 17 18 Yanga inapata goli. Haisubiri mpaka refari aweze kuamua maamuzi yake yeye anayoyajua, tofauti na mpira uwanjani. Sisi tunapata goli kutokana na sheria uwanjani. Refari, mimi nasikitika sana kuhusiana na refari penalty ambayo ameitoa hapa uwanjani. Simba ni timu kubwa, Yanga Simba ni timu kubwa. Zichezeshwe mpira kihalali ili timu zingine zinapokuja Dar es Salaam kuja kucheza na Simba na Yanga zije kufuata haki na sheria. Hata ile penalty imetoka, ile ni penalty ndugu zangu, wewe ndugu yangu ulikuwepo, ile ni penalty ile. Kwa nini ni penalty? Ah, nazungumza ni penalty halali.
Kaka, swali la mwisho.
Ni penalty halali.
Haya matokeo yamekuumiza kwa kiasi gani?
Yameniumiza kwa sababu wamepata pointi 3 ambazo si halali, ambazo sisi wanatusogelea kuwa sisi na wana mpaka leo sisi tunakuwa tunaongoza kwa pointi 7 za juu, wakiwa wao wameongoza mchezo mmoja, umeelewa? Lakini kama refari angekuwa anaangalia haki, hao jamaa walikuwa wameangusha pointi 2. Ina maana sisi tungekuwa na faida ya pointi 12.
Kwani una hofu na hiyo pointi 3?
Sio na hofu na pointi 3. Mimi nachotaka haki itendeke kwa kila timu, umeelewa? Prison anavyotoka Mbeya, sijui Sumbawanga, anavyokuja Dar es Salaam apate haki yake sahihi. Kama amepata sare iwe sare, isiyo Prison anatoka Mbeya Dar es Salaam, sijui Sumbawanga anakuja hapa anaonewa. Sisi tunalalamika kwa kuonewa Prison, kwa kunyang'anywa pointi 3 hizo. Wamenyang'anywa, sio kama wamenyang'anywa na kudhulumiwa.
Okay, tushukuru sana.
Hamna tabu, hamna tabu ndugu yangu.
Nipe nimalize.